Leo tarehe 25 kanisa linafanya sikukuu ya kuongoka kwa Mtume Paulo. Mtume Paulo aliyeitwa jina la Sauli alizaliwa katika mji wa Tarso ambayo sasa ni nchi ya Uturuki. Katika Paulo alikuwa ametoka katika ukoo wa Benjamin na alikuwa ni mwanafunzi wa mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Gamalieli. Alifundishwa akawa ni farisayo mzuri sana, akashika sheria za Kiyahudi. Paulo alikuwa ni adui mbaya sana wa dini ya Yesu Kristo. Alikuwa akiwakamata Wakristo akawafunga kwa minyororo na kuwaua. Usisahau alikuwa ni kiongozi wa kusimamia mauaji ya Shemasi Stefano. Siku moja alipokuwa akienda Damaski, ambayo sasa hivi ni nchi ya Syria, pamoja na watu wake ili aende akawashike Wakristo na kuwaua, ghafla alipigwa na mwanga mweupe machoni, akaanguka chini. Akasikia sauti ikitoka mbinguni ikisema, Sauli, Sauli, kwa sababu gani unanitesa? Naye alisikia akauliza, u nani Bwana? Bwana akamjibu, ndimi Yesu unayenitesa. Hapo Sauli akahangaika, akatetemeka, akasema, Bwana wangu, wataka nifanye nini? Yesu akamjibu, nenda mjini, utaambiwa la kufanya. Na huko mjini alikoenda akakutana na mtu ambaye aliweza kumwombea, Anania. Na Sauli ambaye alikuwa ana magamba katika macho yake yakaanguka, akaweza kuona vizuri, akala na akabatizwa. Hapo hapo Sauli akaanza kuwahubiria maadui wa Ukristo akiwaambia Yesu ndiye Masiha. Watu wote walishangaa sana, wakaulizana, si huyu aliyekuwa akiwakamata watu na kuwafunga? Sauli hakuwa mwoga kwa kile alichokuwa anakifanyia kazi, yaani katika swala zima la kazi yake ya utume kwa Yesu Kristo. Kwa moyo mkuu alimhubiri Kristo, hakuogopa matukano wala mateso. Baadaye jina lake likabadilika akaitwa Paulo. Tunajifunza kitu gani? Kila mtu ambaye amekuja hapa duniani, ukiona anaishi, amebeba kusudi la Mwenyezi Mungu. La pili, ukimwona mtu amejikita sana katika uovu na kuwasababishia wengine waumie, huyo mtu ndani mwake amebeba kusudi kubwa sana la Mwenyezi Mungu. Shetani kamwe hawezi kuwekeza sehemu ambayo haina matunda. Ukiona mtu amezama katika uovu mkubwa, utambue huyo ni chombo kiteule cha Mwenyezi Mungu. Paulo, watu hawakujua kwamba alikuwa ni chombo kiteule cha Mwenyezi Mungu. Na hata alivyokwenda kule Damasco, Anania anaambiwa nenda kamwombea. Anania aligoma, akasema yule ni muuaji, yule ni muuaji, amekuja hapa kuja kutuua. Na leo hii jamii yetu hii ambayo tuko nayo, tumekuwa na kina Ananias wengi sana ambao tunafunga macho katika kutambua na kuweza kuona kusudi la Mwenyezi Mungu kwa baadhi ya watu ambao ni majambazi wakubwa, wauaji, ambao wanaonekana kama wanalitesa kanisa. Tumefumba macho, hatutaki kuweza kuona Mungu ndani ya huyo mtu unataka kitu gani. Na hata Mwenyezi Mungu anapotutuma twende kwao, tunajifungia ndani, hatutaki kutoka tukakutane nao, tuwasaidie, na baadaye Mwenyezi Mungu afanye kile ambacho alikuwa amekusudia kwa watu.
Tunawahukumu sana. Tunawaacha baadhi ya akina Sauli waendelee kuwa akina Sauli. Kumbe watu hawa akina Sauli walikuwa ni watu muhimu sana, baadaye waje badilika waweze kuwa akina Paulo. Tumuombe Mtakatifu Paulo leo, ambaye yeye alikataliwa kwa sababu ya matendo mabaya, lakini baadaye alivyorudi, alivyomrudia Mwenyezi Mungu, akaja kusimama imara sana kufanya kazi yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wale ambao walikuwa na maisha mabaya wakamrudia Mwenyezi Mungu, wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu vizuri, waendelee, wasirudi katika yale maisha ya zamani, kwa sababu kazi ya kuhubiri Injili baada ya kuacha maisha mabaya, wengi wanabezwa, wanaonekana kabisa kwamba ndani mwao bado wana mambo ya kishetani. Mtakatifu Paulo awaombee wale wote ambao wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu wafanye kwa uhodari kama yeye, wakijidharau kabisa katika swala zima la mambo ya kidunia hapa na kutazamia tu mambo ya mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.